Ramadan, Ramadan.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa natubu ilayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. قطرة من فيض جوده تملأ الأرض ريا، ونظرة بعين رحمته تجعل الكافر وليا. أعد الجنة لمن أطاعه ولو عبدا حبشيا، ووعد بالنار لمن عصاه ولو شريفا قرشيا. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وأمينه على وحيه وخيرته من خلقه وحبيبه، صلى الله تعالى وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه واستسن بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، إخوة الأحبة، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, tumerudi katika sehemu ya pili mazungumzo yetu yanahusiana na tafsiri ya Surat al-Ikhlas. Tumeachia pale Jibril alayhi salam alipoteremka na jawab kuwajibu Makuraish kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni nani na yeye asili yake ametokana na nani na ni babake nani. Allah subhanahu wa ta'ala akasema, qul huwa Allahu ahad, sema Muhammad, wajibu hawa Makuraish na umjibu yoyote katika ulimwengu huu anayetaka kunijua mimi ni nani. Huwa Allahu ahad, yeye Allah ahadun, yuko peke yake, hana mwenzake. Na Allah subhanahu wa ta'ala hana nasaba na yoyote, lam yalid walam yulad. Jawabu hili alilolitoa Allah subhanahu wa ta'ala amemalizana na mushrikina wote. Ni jawabu limezunguka pande zote kuwajibu mushriki Makka waliodai kuwa Allah subhanahu wa ta'ala wale miungu wanaoabudu masanamu yale ni washirika wake, wanasaidiana na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo wana sehemu katika madaraka fulani na nguvu fulani zinazohusiana na Allah subhanahu wa ta'ala. Walipoulizwa kwa nini muabudu haya masanamu, wanasema innama na'buduhum liyuqarribuna ila Allahi zulfa, sisi tunawaabudu hawa na sababu kubwa ni kwamba wao wachukue maombi yetu yafikishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ni majibu pia vile vile kwa makafiri mushrikin waliodai kwamba malaika banatullah ni wasichana wa Mwenyezi Mungu, yani Mwenyezi Mungu alijifanyia wasichana ambao ni malaika walioko katika mbingu zake. Pia ni majibu qul huwa Allahu ahad, ibara hii kwa Mayahudi. Waqalat alyahudu Uzairun ibn Allah, Mayahudi wanadai kwamba Uzair ni mtoto wa Mungu, ni mwana wa Mungu. Ni jawabu vile vile kwa Manasara, waqalat an-nasara Masihu ibn Allah, Manasara wamedai kwamba Masihi mwana wa Mariamu ni mtoto, ni mwana wa Mungu vile vile. Na wengine wakadai hasa kwamba Masihi ndiye Mungu. Alafu majibu kadhalika kwa Bani Israili. Banu Israili wanasema nahnu abnaullahi wa ahibbauhu, sisi ni watoto wa Mwenyezi Mungu na vipenzi vyake. Lakini ukweli Allah subhanahu wa ta'ala ahad, la walada lahu wala zawjata lahu wala walida wala walida. Mwenyezi Mungu hana mtoto, hana mke, hana baba wala hana mama. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala ahad. Na mbona haikuja qul huwa Allahu wahid? Allah amechagua neno ahad.
Allah subhanahu wa ta'ala, kalimatu ahad aliyoitamka, aliyoiteremsha hapa ni kutufundisha na kutuelimisha anna Allaha ahadun fi dhatihi, kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yuko peke yake, dhati yake yeye, hana mwenziwe. Wa annahu wahidun fi sifatihi, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ni mmoja peke yake katika sifa zake, ni mmoja katika sifa zake, yani yuko kipekee sifa zake. Kwa hivyo ahadun la yataaddad wa wahidun yataaddad. Tofauti haya maneno mawili ahad na wahid. Ahadun halina, yani ni hakuna, halina mwenzake, yuko peke yake, hana mwenziwe. Na wahidun ni mmoja, lakini aweza kuwepo mwingine akawa na sifa kama zake. Kwa hivyo wahidun ni katika sifa, Allahu wahidun sawa fi sifatihi, wahidu ahadun fi dhatihi, yuko peke yake katika dhati yake. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala la yatajazza, hagawanyiki kama kinyume na walivyodai manasara kuwa Mwenyezi Mungu thalithu thalatha, kuna ilahu al-ab wa ilahu al-ibn wa ruhul qudus, Baba, Mungu Baba na Mungu Mwana na Roho Mtakatifu, thalithu thalatha. Ahad inapinga, inakataa hivyo. Na Allah subhanahu wa ta'ala wahidun fi sifati, yuko peke yake katika sifa zake. Kukubali kwamba Allahu ni wahid, qad yattasifu almakhluqu bi sifati alkhaliq, hutokea wakati mwingine kiumbe akawa na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, lakini hunaka farqun baina sifati almakhluq wa sifati alkhaliq kalfarqi baina alkhaliqi walmakhluq. Sifa hata kama italingana, itafanana na sifa ya Allah, bado kuna baki tofauti baina sifatain. Tofauti yake ni kama Allah alivyo na viumbe alivyowaumba, tofauti baina yao. Mfano, ndugu zangu Waislam, sisi tuko hai, kulluna ahya, lakini uhai wa kila mmoja la tu'tabaru hayatun, hauwezi chukuliwa kwamba ni uhai wa kweli, yani uhai kama uhai wa Allah subhanahu wa ta'ala, tofauti, kwa sababu hayatu ahadin minna sabaqahu adam wa yaqubuhu adam, uhai wa mmoja wetu yoyote yule au kiumbe yote aliye hai, kabla kuwa hai alikuwa hayupo, sabaqahu maut, kulitangulia mauti kwanza kwake, kisha amekuja akawa hai na baadaye atafuatwa na kifo. Kullu shay'in halikun, kila kitu kitatoweka. La yabqa illa Allah. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itakufa. Allah subhanahu wa ta'ala hafi, huwa alhayyu alladhi la yamut. Kullu man 'alayha fan wa yabqa wajhu rabbik dhul jalali wal ikram, kila aliyoko juu ya mgongo wa ardhi atakufa. Kwa hivyo mwanadamu uhai wake ulianzia kwanza na maut, na baada uhai alionao atakutana na maut na kifo. Kwa hivyo hauzingatiwi kama uhai, ni uhai lakini sio uhai kamili. Ama Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ndiyo aliye na uhai kamili, huwa alhayy alqayyum. Alhayy bimaana ndiye mwenye uhai uliokamilika, ndiye mwenye uhai wa kudumu. Mwenyezi Mungu hakuna siku atatoweka. Mmoja alimuuliza Ali bin Abi Talib, mata kana Allah, Mwenyezi Mungu mwanzo wake ulikuwa lini? Akamwambia, wa mata lam yakun, kwanza nijibu wewe, ni siku gani alikuwa hayuko? Tukishajua pale alipokuwa hayuko, tutajua na mwanzo wake ulianzia wapi. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiyo mwenye uhai kamili. Sifa zinafanana, wewe una uhai, uko hai na Mwenyezi Mungu uko hai, lakini kuna tofauti baina alhayatain, uhai wako na uhai wa Allah haufanani. Ndio Allah katika surati al-Baqara anasema, kaifa takfuruna billah wa kuntum ahyaan wa kuntum amwatan fa ahyaakum thumma yumitukum thumma yuhyikum, nyinyi mnamkufuru Allah vipi wakati nyinyi mulikuwa amwatan, mulikuwa wafu, yani wafu kwa mlikuwa hamuko ulimwengu huu.
Fa ahyakum, Mwenyezi Mungu aujadakum, akawaumba akawaleta katika ulimwengu huu mnaishi, anshaakum min al-adam, kisha thumma yumitukum, kisha baadaye Allah atawaondoa ulimwenguni, kuwaondoa kwa njia ya kifo, mtakutana kifo tena mara ya pili. Thumma yuhyikum, kisha mrudi ulimwengu mwingine, ndio muendelee na uhai wa kweli akhira, ulimwengu wa akhira. Alafu mimi na wewe tuna sifa ya kusikia na kuona. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika surati Ad-Dahr, inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtali faj'alnahu samian basira, tumemuumba mwanadamu kutokana na tone la manii amshaj, lililo na mchanganyiko maji yanayotoka katika uti wa mgongo wa mwanamume na yanayotoka katika mitulinga ya kifua cha mwanamke, yakhruju min sulb wa taraib. Kisha tukamfanya huyu mwanadamu anasikia na anaona, samian basiran. Na Allah subhanahu wa ta'ala, ulama tauhid wanatuambia miongoni mwa sifa zake anna Allah subhanahu hayyun samiun basir, Mwenyezi Mungu anasikia anaona. Sasa je, kusikia kwake Mwenyezi Mungu na kusikia kwako, kuona kwake Allah na kuona kwako ni sawa? Utakuta jawabu si sawa, tofauti kabisa. Kusikia kwetu sisi, wewe pale ulipo, sam'uka la yatajawaz hadha almakan, kusikia kwako inaishia hapo hapo ulipo. Ikiwa uko ndani ya chumba, aliyoko nje na hakuna mlango umefungwa, dirisha limefungwa, huwezi msikia. Alafu kuona kwako kuna mpaka, huwezi ona mbali zaidi ya macho yako, wala huwezi ona ikiwa mahali umezibwa na ukuta, huwezi ona mbele. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala la ya'zubu an sam'ihi mahma daqa wa aina makan, Mwenyezi Mungu kuona kwake tofauti, hakuna mahali anazuilika kuona, hata kama kitu ni kidogo sana, au popote kiumbe alipo Mwenyezi Mungu anamuona. Angalia Allah subhanahu wa ta'ala anaweza kuona mshipa wa umbu na damu inavyotembea katika muundi wake, fi dhulmati llaili albahimi alalyali, katika usiku wenye giza totoro kabisa. Allah subhanahu wa ta'ala anaona mshipa wa umbu, bawa lake lile, mshipa wake na damu inavyotembea. Allah subhanahu wa ta'ala anasikia popote sauti itakapotoka, na anasikia sauti za viumbe vyake vyote wanaomuomba bila kuchanganyikiwa. Hii ni sauti ya nani na hii ni sauti ya nani. Nabii Yunus alayhi salatu wassalam, Qur'ani inatuambia fanada fi dhulumat an la ilaha illa anta subhanak inni kuntu min adh-dhalimin. Alimuita Allah akamwambia, Rabb, la ilaha illa anta, hakuna mola mwingine ulimwengu huu wa haki na mwenye nguvu zote isipokuwa wewe tu, subhanak, utakatifu wa mawe ni wako ya Rabb. Inni kuntu min adh-dhalimin, hakika mimi nimekuwa mwenye kuidhulumu nafsi yangu kwa kufanya haraka kutoka kuacha watu Ninawa kabla ya amri yako nikaenda zangu. Basi ya Rabb, niokoe kwenye dhiki hii, wewe ndiye mwenye nguvu zote na waweza unitoa kwenye shida hii. Allah alimsikia Yunus min fawqi sab'i samawat, kutoka juu ya mbingu zake, fi alyaihi, Allah kasikia sauti ya Nabii Yunus. Fastajabna lahu wanajainahu min algham wakadhalika nunji almu'minin. Akamwokoa Yunus pale alipo, akamtoa, akamwamrisha yule samaki akamtema kwenye ufuo wa bahari, fanabadhnahu bilara wa huwa mulim, au katika aya nyingine saqim. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala kwenye sifa ni mmoja wahid, kwamba aweza mwingine akafanana huruma, akawa na huruma nyingi sana, na ni sifa ya Allah Arrahmanu Rahim. Lakini huruma za mwanadamu hazifikii huruma za Allah subhanahu wa ta'ala. Mwanadamu aweza kuwa mkarimu sana, na hiyo ni sifa ya Allah Jawad Karim, lakini ukarimu wa mwanadamu hauwezi fanana na Allah ukarimu wake, wahidun fi sifatihi. Na ndiyo Allah subhanahu wa ta'ala akatuletea ile neno qul huwa Allahu ahad.
Ikhwata alkiram, jaala Allahu alahadiyya hiya qiwamu alkaun. Sifa hii ya ahad ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliijalia ndiyo mpangilio unavyokwenda ulimwengu. Yani ulimwengu umebaki mpaka leo vile ulivyo kwa sababu ya sifa ya ahadia. Leo ingekuwa Allah si ahad na hakuna sifa ya ahadia, basi ulimwengu huu ungekuwa umevurugika na viumbe pia maisha yao yangekuwa ya taabu sana. Vipi ulimwengu umebaki nidhamu yake inakwenda sawa mpaka leo na mpaka kiyama? Kwa sababu ya sifa ya ahadia. Qala jalla wa ala, law kana fihima alihatun illa Allah lafasadata. Allah subhanahu wa ta'ala anasema lau katika hii dunia kungekuwa na Mungu zaidi ya mmoja, basi ingekuwa dunia imevurugika zamani, ingekuwa hakuna ulimwengu huu tunaouona, kusingekuwa na amani wala na utulivu. Haya ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunapoziona mbingu ziko mpaka leo, ardhi imebaki vile ilivyo, bahari na majabali na wanadamu wana maisha yao tu ya raha yanakwenda, ni sababu ya Allah ni ahad, sababu ya ahadia. Lau kana lisamai ilahun walil ardhi ilah, ingelikuwa mbingu zina Mungu wake na ardhi zina Mungu wake mwingine, latasaraa ilahu samai maa ilahi al-ardh, kungezuka ugomvi na vita vikubwa sana baina Mungu wa mbingu na Mungu wa ardhi. Aliyetawala mbingu angekuwa na ugomvi na aliyetawala katika ardhi, ama Mungu wa ardhi angekuwa na vurugu na yule wa mbingu. Walau kana lishamsi ilahun walilqamari ilah latasaraa ilahu shamsi maa ilahi alqamar, na lau jua lina Mungu wake mwingine na mwezi una Mungu mwingine, basi wangekuwa na ugomvi mkubwa hawa miungu wawili. Walau kana lillaili naharun walinahari ilah, na lau ingekuwa usiku na Mungu wake na mchana na Mungu wake mwingine, latasaraa ilahu llail ma ilahi nahar, wangezozana hawa, huyu Mungu wa usiku na Mungu wa mchana. Na hata wanadamu katika, hata hawa viumbe katika kuumba, wangekuwa viumbe hawa wana Mungu wao na viumbe hawa wengine wana Mungu wao, ingekuwa tabu. Lau kana lilbihari ilahun walilanhari ilah, lau ingekuwa bahari zina Mungu mwingine na mito ina Mungu mwingine, latasaraa ilahu lbihar maa ilahi lanhar, kungekuwa na vita na mvurugano na mbingu zingechanika chanika, ardhi wangegawanyiana ufalme wao na ikawa tabu kwelikweli. Kama leo tunavyoona serikali inapokuwa na upinzani namna gani huwa tabu kwelikweli. Inapoamua hivi utaona hawa wanapinga, hakuna maelewano. Na haiwezekani kadhalik kampuni moja iwe na wenye kuiendesha zaidi tofauti, yani bosi awe ni wengi, ingelikuwa tabu sana, kila mmoja angekuwa na amri yake. Mfano kama huu Allah subhanahu wa ta'ala ameuzungumza katika surati Al-Ahzab, ma ja'ala Allahu lirajulin min qalbayni fi jawfi. Allah subhanahu wa ta'ala hapa ja'ala Allahu kiyana al-insan namudhajan likiyani al-kaun. Mwenyezi Mungu anaonyesha mwili wa mwanadamu ulivyo ni sawa na ulimwengu ulivyo. Mwili wa mwanadamu una sifa ya ahadia na ulimwengu vile vile una sifa ya ahadia. Ndio kuona mwanadamu leo anaishi na raha. Lau Mwenyezi Mungu hakumjalia mwanadamu ana mioyo miwili, lau ju'ila lirajuli fi jawfihi qalban, tuangalie lau mwanadamu angekuwa na mioyo miwili, hali ingekuwa namna gani? Hadha yuhibbu wa hadha yakrah, moyo huu unachukia na moyo huu unapenda. Hadha ya'muru wa hadha yanha, moyo huu unatoa amri na moyo huu mwingine unatoa makatazo. Mwanadamu angekuwaje? La asbaha ar-rajulu fi hayratin min amri, mtu angechanganyikiwa, hajui afanye nini, afuate moyo huu, yani angempenda huyu kwa sababu moyo huu unampenda, Ama angemchukia kwa sababu moyo huu unamchukia, asingekuwa na maamuzi. Angefuata amri iliyotolewa na moyo huu ama atafuata katazo la moyo huu, ingekuwa tabu. Lakini angalia mwanadamu alivyo na uhuru na mambo yake na anavyojipangia mambo yake, kwa sababu mwanadamu amekuwa na moyo mmoja, masdarul amr wahid, yani sehemu inayotoka maamuzi ni sehemu moja, ni moyo mmoja tu. Akiamua kumpenda mtu anampenda, akiamua kumchukia huyu anamchukia, ameamua afanye hivi atafanya hivyo, kwa sababu masdarul amr wahid. Wakadhalika masdarul kaun wahidun, na vile vile mwenye kuendesha ulimwengu huu ni ahad. Fallahu Allahu alwahidu alahad, ni Allah peke yake, mmoja peke yake, hana mpinzani. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anapoamua ameamua yeye, hakuna mwenye kumpinga. La radda li amri. Allah subhanahu wa ta'ala idha a'ta la mani'a lima yu'ti, akiamua kumpa mja wake hakuna mwenye kuzuia. Allah subhanahu wa ta'ala huwa almu'izz, ndiye anayempa cheo na heshima mja wake, na akishampa izza la mudhilla lahu, hakuna mwingine atakayemdhalilisha yule wala kumnyang'anya. Ma yaftahi Allahu linnasi min rahmatin fala mumsika laha wama yumsik fala mursila lahu min ba'di wa huwa al-azizu al-hakim. Allah subhanahu wa ta'ala anapoamua kwamba afanye hili au amfungulie mja wake milango ya khairi, hakuna mwenye kuifunga. Anapomnyima mja wake hakuna mwenye kumpa. Kwa hivyo ulimwengu unakwenda kwa sifatul ahadiyya. Na Allah subhanahu wa ta'ala aliposema qul huwa Allahu ahad, sema Allah ni mmoja tu peke yake. Haya maneno anayataka Mwenyezi Mungu wewe useme Allahu ahad, yanatoka ndani ya moyo wako, kwa dhati ya moyo wako, na ujue kwamba na uwe na yakini kwamba Allahu ahad, kwa sababu alladhina ittakhadhu ilahan alihatan min dunillah, wale waliojifanyia miungu mingi zaidi ya mmoja, wamekuja na miungu aina tofauti tofauti. Kuna wengine wanaodai wanaabudu nyota, wengine wanaabudu jua, wengine wanaabudu mwezi, wengine wanaabudu miti, wengine wanaabudu wanadamu. Lakini angalia shida iliyoko, nyota si moja, hunaka tidad alkawakib, na jua na wanadamu pia si mtu mmoja, wako tofauti. Sasa utaona Allah subhanahu wa ta'ala alipo hawa wanapoabudu miungu yao inakuwa tabu, kwa sababu Mungu si mmoja, miungu ni wengi. Ibada hii inakwenda namna gani? Na Allah subhanahu wa ta'ala kutaka kuonyesha ulimwengu lazima uwe na sifa ya ahadia. Ma khalaqa Allahu khalqan illa wa'addada min anwa'i, Mwenyezi Mungu alipoumba viumbe aliviumba viumbe vingi tofauti. Lengo lake nini? Hata la yakuna ahadun illa Allahu jalla jalalu, ili abaki Mwenyezi Mungu ndiye mmoja peke yake. Utaona Allah anasema min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkarun, kila kitu tumekiumba yani mbea mbili mbili, tumeumba wako wawili wawili, ili tupate kuelewa. Mwenyezi Mungu amemuumba Adam, Adam wahid, lakini hawezi kuwa ahad kwa sababu minhu khuliqat Hawa, aliumbwa Hawa kutokana na yeye. Wabatha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Kadhalika vile vile malaika ni wengi. Jailu lmalaikati rusulan uli ajnihatin mathna wa thulatha wa ruba. Mtume anasema atat as-samaa wa huqqa laha an taita fama min mawdhi'in qadam illa wa fihi malakun qa'imun au raki'un au sajid. Mbingu zimejaa malaika wengi kweli kweli, hakuna sehemu ya unyayo palipo wazi isipokuwa kuna malaika amesujudu au amerukuu, anamsabihi Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika vile vile utaona majini, Mwenyezi Mungu aliwaumba wengi, innahu yarakum huwa wa qabilu min haythu la tarawnahum, qabil khalqun kathir, ni viumbe wengi. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala amewaumba wanadamu na viumbe vyote vikiwa Kuna taaddudul anwa, wako aina tofauti wengi, ili abaki aliye mmoja peke yake ni Allah subhanahu wa ta'ala. Tukomee hapa katika kikao kitakachokuja, bado yapo mengi ya kuyazungumza yanayohusiana na kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Subhanaka Allahumma wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullah.
رمضان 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 كريم رمضان.